Studioni mgeni wetu ni Daktari Stephen Ojwang'. Hujambo?
Sijambo.
Moja kwa moja kutoka Kitengela, kaunti ya Kajiado.
Kweli.
Hali iko vipi kule Kitengela?
Tuko salama, tunaendelea vizuri kuendelea kuwasaidia Wakenya kule.
Naam, hali ya afya katika kaunti ya Kajiado iko vipi kwa muktasari?
Kuna mambo mengi ambayo yametendeka. Cha muhimu ni kwamba watu wameanza kujua kuhusu afya yao. Kwa hivyo ni wengi ambao wanakuja ili waweze kujua afya yao. Kwa hivyo kwetu ni fursa ya kuelimisha na kuweza kuwasaidia na kuwatibu wale ambao ni wagonjwa. Pia tunaweza kuwasaidia. Kwa hivyo ni vizuri Wakenya wanaendelea kujua kuhusu afya yao. Na ni vizuri maanake wanapata usaidizi, sio kungoja tu hadi mtu ni mgonjwa sana ndio aje hospitalini.
Na kwa hivyo kwa kuangalia, unadhani ni kwa nini watu hukosa kwenda katika vituo vya afya kujua hali zao? Wanangoja hadi wakati ambapo wako wagonjwa. Mmeona ni nini ambacho kinasababisha hili?
Nyakati nyingi ukienda hospitali yote kule utapata ni mara nyingi ni wanawake na watoto ndio wako hospitalini. Kwa kawaida wanaume huwa hawapendi kwenda hospitalini. Kwa hivyo hilo ni jambo moja, ni zile tamaduni ambazo tumekuwa nazo. Na cha pili ni pia kutojua. Maanake mtu anaweza kuwa na labda maumivu kama kitu wa kiumi, mtu hata fikiria kwamba anafaa ende hospitali. Kwa hivyo kuna ugonjwa nyingi kama kwa mfano saratani ambazo huwa zinaanza bila maumivu. Kwa hivyo unless mtu sasa aende akapimwe, hawezi akajua kwamba anaugua. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo yanachangia, baadhi ya mambo ambayo yanachangia.
Na mmekuwa mkiweka kambi za matibabu katika kaunti ya Kajiado, maeneo ya Kitengela.
Ndio.
Kwa nini mmekuwa mkifanya hivyo?
Tunaamini ya kwamba ni jukumu letu kusaidia na kuweza kuhakikisha kwamba siha ya binadamu imechungwa. Na baadhi ya mambo ambayo tunaamini ya kwamba mtu hafai kwenda hospitalini wakati ambapo yuko karibu maututi. Inafaa watu kama mimi na wewe tuende tuchunguzwe wakati ambapo pia tunafikiri tuko sawa tu. Manake kama walivyosema, prevention is better than cure. Kwa hivyo tunajaribu ile emphasis ya kwamba kabla mtu awe mgonjwa ili ya kwamba anahitaji kulazwa, ni muhimu aweze kupata nafasi ya kuonekana kabla. Na ugonjwa nyingi pia zinaweza zikasaidika tukizipata mapema.
Naam. Na daktari atakuwa akitueleza kupitia kambi hizi za matibabu ambazo zimekuwa zikifanyika katika kaunti ya Kajiado, wamebaini nini na ni mikakati gani ambayo imewekwa katika kudhibiti hali kuhusiana na magonjwa ambayo yamebainika kuwa yapo katika kaunti ya Kajiado. Usiende mbali.